Why all the cultures around the world zikizika watu wao zinawazika chali? Well, the reason is supine position ama chali ndo the most natural resting position ya mwanadamu. Therefore, tunapoenda kupumzisha mwili wa marehemu tunaweka in an anatomical position ambayo inaashiria mapumziko, which is chali. Sasa, why on earth am I telling you all this? Kwa sababu in this episode ya Core Muscles, mimi na wewe tunaenda kuzungumzia the importance of core muscles in the early stages of life. Karibu. Mwanadamu anapozaliwa akiwa kwenye stage ya kuitwa mtoto mchanga, an infant, the only muscles ambazo ziko active kwenye mwili wake at that time ni the core muscles. And because of that, it is very important ku make sure kwamba wazazi wanawalaza watoto wao na tumbo as much as possible. Avoid kumlaza mtoto wako chali. I don't care uliambiwa nini, avoid kumlaza mtoto wako chali. Here's why. Kumbuka nimetoka kukwambia kwamba chali is a resting position, lakini mwanadamu anapozaliwa, hata anapokuwa mchanga, hazaliwi kupumzika tu. So unaona the way ambavyo sedentary lifestyle inaharibu maisha yako sasa hivi. Imagine maisha ya mtoto mchanga. Kwa nini mtoto anazaliwa alafu unamlaza na mgongo the whole time? Ukimlaza mtoto na mgongo the whole time, anakuwa anashindwa kutumia the only active muscles alizokuwa nazo, which ni which muscles? The core muscles. Sasa unapomlaza mtoto na tumbo, the first thing yule mtoto anafanya ni kutaka kuanza kunyanyua shingo hivi. Why? Kwa sababu they want to be free of gravity. They want to be independent of gravity. That is the nature ya kinesiology ya mwanadamu, kwamba at first unapozaliwa unakuwa a victim of gravity 100%, na kwamba you cannot move on your own mpaka mtu akunyanyue akuhamishe sehemu nyingine. Sasa ili kudevelop ile independence, kitu cha kwanza mwanadamu ana develop upper body strength kwa kutumia core muscles. Kwa hiyo unapomlaza mtoto na tumbo kuanzia miezi 0 mpaka miezi 3, yule mtoto anakuwa kazi yake ni kustruggle kutaka kuikomaza shingo, and the more anavyo struggle kuikomaza shingo, ndo the more shingo inatengemaa and ana gain control ya kichwa. Therefore mtoto unakuwa ukimbeba tena huna sababu ya kumwekea mkono hapa shingoni, kwa sababu ukimbeba shingo imesimama, shingo tena haianguki. Understand? From there yule mtoto sasa anaanza kujipush up. Anaanza kufanyaje? Kujipush up. Lengo ni nini? Lengo ni atoke from kukomaza shingo to kukomaza uti wa mgongo ili aweze kukaa. So unapomlaza mtoto na tumbo, baada ya shingo kukomaa, yule mtoto ataanza kujipush away from the ground. From 4 to 6 months, yule mtoto utamuona either by the time anafika miezi 5 anaweza kukaa by support, ukimwekea mto huku na mto huku anakaa, and miezi 6 yule mtoto anakaa mwenyewe bila support. Why? Kwa sababu alishatengeneza upper body strength. From there atatumia the same core muscles kutengeneza the lower body strength. Baada ya kukaa from miezi 6 to miezi 9, yule mtoto atakuwa anafanyia kazi miguu yake. How? Kwa kutambaa. So from the core muscles kwanza zina develop upper body strength, then zina develop the lower body strength. So yule mtoto akishakaa, nyonga ikishatengemaa, kinachofuatia hapo ni kutumia hips for kutambaa. And then baadaye atatafuta ukuta, atatafuta meza, atatafuta kiti, kochi liko wapi, ku strengthen more the lower body ili aanze kutembea, kukimbia, kuruka, and just like that anakuwa a very well functioning human being. Kama wewe ni mtaalamu wa hayo mambo, you will beg to ask the question kwamba Florence, inakuwaje sasa hivi watoto wa siku hizi Wanapata a lot of developmental milestones, especially kuvuka hiyo stage ya kukomaa shingo. Watoto wengi sasa hivi wanachelewa kukomaa shingo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya C-section. Sasa hivi cesarean zinatolewa, utafikiri ni panado, utafikiri ya Zuma. Wengi wenu hamuhitaji hizo cesarean section, hamzihitaji, lakini unafanya cesarean section, matokeo yake unamuondolea yule mtoto uwezo wa kudevelop kawaida. Why? The birth canal ilivyo ni kama kakorido fulani hivi ambako kana curves. Kwa hiyo mtoto anapopita kwenye ile birth canal ana activate certain reflexes za uti wa mgongo ambazo zinamruhusu yeye kuanza kunyanyua shingo na kujipush away against gravity. And that goes all the way. Kwa hiyo utagundua ukiweka hapa sasa hivi mtoto ambaye amezaliwa na C-section na mtoto ambaye amezaliwa kwa njia ya kawaida, ukawalaza hivi na tumbo, utagundua kwamba yule aliye SVD yuko very comfortable kulala na tumbo. Why? Kwa sababu kwanza ana ile reflex. So ile reflex pamoja na the core muscles ambazo ndo the only active muscles zinamsaidia yeye kuweza kuanza kunyanyua shingo, as opposed to huyu mtoto ambaye amezaliwa through cesarean section. Kwa sababu hiyo yeye atakuwa comfortable kulala na mgongo, and the only movement ambazo utakuwa unaona anafanya ni kujibinua hivi kuja juu. In yoga we actually call that happy baby. The way ambavyo unalala chali alafu unanyanyua miguu inakuja hivi juu. Watoto wa cesarean section, they are very comfortable with that, and they are not comfortable with tummy time unavyomlaza na tumbo. Huo ndio umuhimu wa upper body, sorry, wa core muscles in early stages of life. Mimi na wewe tutakutana kesho saa 3:33 asubuhi ambako tutaenda kuzungumzia the importance of core muscles in the late stages of life. And kule sasa ndo tutaenda kuona kimbembe cha wewe ambaye sasa hivi ni kijana, unajifanya hutaki kwenda gym, unajifanya hutaki sijui ku nini hizi kufanya sijui core muscles, kufanya mazoezi. Utakuja kuona why you are so wrong and you need to start working on your core kesho saa 3:33 asubuhi. With that being said, nakupenda sana. Work out your core for real, for real. Okay? Bye.